Matembezi haya yalikuwa na msingi wa kuhamasisha juu ya swala zima ya vibali vya ujenzi. Tuache kujenga kiholela. Usikubali kujenga mpaka upate kibali, na ukijenga bila kibali tunazuia. Jenga, hakikisha umepata kibali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa na wilaya ya Morogoro, hata kama ni fundi umeitwa na tajiri yako ujenge jengo, cha kwanza muulize kibali unacho. Usikubali fundi kwenda kujenga jengo bila kibali hujakiona. Tukimkuta fundi anajenga na kibali hakipo, tunamkamata mwenye jengo na tunamkamata fundi. Hapo vipi? Kwa hiyo tukubaliane, watu wa Morogoro, kibali ndo kipaumbele. Ukitafuta kibali, wataalamu watakushauri juu ya jengo lako. Tusilete maafa katika mkoa wetu wa Morogoro, alafu baadaye uje kutuambia sikujua. Sasa kabla hilo neno sikujua halijatokea, wote tuwe macho kuhakikisha kila anayejenga amepata kibali. Ndiyo matembezi na ndiyo ufunguzi wa wiki ya kliniki ya ardhi katika manispaa na mkoa wetu wa Morogoro. Lakini matembezi haya yalikuwa na lengo ya kupiga vita juu ya uvamizi wa ardhi katika maeneo yetu. Tusivamie maeneo, kila eneo lina matumizi yake. Tuache kuziona open space hazina kazi. Hakuna eneo ambalo halina kazi. Kila eneo lina matumizi yake kwa mujibu wa utaratibu. Tuache kuvamia hifadhi, tuache kuvamia maeneo ambayo hayajapangwa kwa ajili ya makazi. Mji wetu huu unakuwa na matarajio yetu, manispaa yetu ya Morogoro liwe jiji. Hatuwezi kufika kwenye jiji kama tunavamia maeneo, hatuwezi kufika kwenye jiji kama tunajenga bila vibali, hatuwezi kuwa jiji kama tunajenga bila vibali na tunajenga kiholela. Hilo jambo tulikatae. Kama tunataka mji wetu uwe jiji na jiji liwe la mfano, lazima tujenge kwa vibali, tupinge uvamizi, lakini tuhamasishane kulipa kodi.
Mheshimiwa Rais ametoa kiasi cha shilingi bilioni 1 ambacho kimesaidia katika upimaji wa viwanja katika eneo la Kiyegea. Katika upimaji huo tumeweza kupata viwanja 1320 ambavyo vimetolewa kwa ajili ya wananchi bure, kwa ajili ya kutatua changamoto zao za muda mrefu za kutokana na walizozipata kutokana na miliki pandikizi. Kwa hiyo viwanja hivyo vimetolewa kama viwanja mbadala. Lakini cha pili tunampongeza pia, kulikuwa kuna mgogoro mkubwa katika eneo la CCT ambao sasa hivi panaitwa Suluhu New City. Katika eneo hilo kulikuwa kuna watu wamevamia katika msitu wa Kuni, lakini leo hii Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa wananchi wa Morogoro akaamua kwamba zimegwe ekari 5113 ili wale wananchi katika eneo ile waweze kupewa viwanja, lakini pia waweze kupewa viwanja wananchi wengine katika maeneo mengine tofauti ambao walikuwa na changamoto ya ardhi. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yote hayo ukiyatizama, ndugu waandishi wa habari, unaona ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa kumaliza migogoro ya ardhi. Sasa hivi ukikaa Morogoro hausikii tena zile kelele za migogoro kati ya wakulima na wafugaji kama hapo mwanzo. Haijatokea hivi hivi, ni kwa sababu kuna juhudi kubwa zimefanywa katika kumaliza migogoro hii.
Kwa muda mrefu kumekuwa na hulka ya wananchi wengi kutumia madalali kuwaagiza waje wawafanyie kazi. Jambo hili linaleta ugumu kwa wananchi kwa sababu kwanza maelekezo anayofikishiwa na dalali sio maelekezo ambayo ni ya ofisi. Wakati mwingine kunakuwa na udanganyifu wa maelekezo yanayompelekea mwananchi kuingia gharama kubwa katika mchakato mzima wa kupata hati miliki. Kwa hiyo mimi moja ambalo napenda sana nitoe rai kwa wananchi wetu wa Manispaa ya Morogoro, unapokuwa na uhitaji au changamoto yoyote kuhusu swala lako la ardhi, tafadhali fika mwenyewe kwenye ofisi zetu za ardhi uhudumiwe na usikilize majibu.
Ya nini unachotakiwa kupata. Lakini kama tulivyoeleza, jukumu letu kubwa kama sekta ya ardhi ni kuhakikisha kwamba tunatoa milki na kila mwananchi katika kipande chake cha ardhi anapata hati miliki. Ni muhimu sana kuwa na hati kwa sababu inakusaidia katika mambo mengi. Kwanza, uhakika wa ardhi ambayo unaimiliki, na pili, unapoiendeleza unakuwa unaiendeleza kwa yale matumizi ambayo yalipangwa. Lakini katika uendelezaji pia tunasema ni lazima upate kibali cha ujenzi. Kwa nini kibali cha ujenzi? Kuhakikisha kwamba unaendeleza kwa mujibu wa taratibu za upangaji, kwa mujibu wa masharti ya uendelezaji wa kiwanja chako. Kama ulipangiwa kiwanja chako matumizi ya makazi, basi utakiendeleza kwa matumizi ya makazi. Kama ulipangiwa kwa matumizi ya biashara, basi utaendeleza kwa matumizi ya biashara. Lakini unapojenga bila kibali, unakwenda kujenga jengo ambalo sio lililopangwa. Kwetu sisi inatulazimisha tukutake ubomoe jengo hilo au sisi wenyewe tuliondoe. Tunapofanya ubomoaji ni hasara kwako mwananchi. Kwa ili kuepusha hasara hizo, tunakushauri kwamba ufike uhudumiwe, utaelekezwa kiwanja chako kinapaswa kuendelezwa kwa matumizi gani na jengo liwe katika utaratibu gani. Kwa hiyo nawashauri sana wananchi wenzangu wa Manispaa ya Morogoro, sisi tupo tayari kuwahudumia. Karibuni sana katika kliniki yetu itakayoanza tarehe 26 hadi tarehe 1.
Morogoro kwa miaka ya nyuma, pengine nyinyi wa vijana mlikuwa bado hata hamjazaliwa, migogoro iliyokuwa inaleta mpaka watu wanauana, sasa hivi imepungua kabisa. Watu wanaishi kwa amani na maeneo yaliyopo yameweza kutambuliwa vizuri tu. Na changamoto kubwa au mgogoro uliokuwa mkubwa unatikisa Morogoro ni huo wa Kiyegea, lakini Samia Suluhu Hassan alikuja akasimama pale Msamvu Terminal akasema mgogoro huu umeisha, wananchi wapewe maeneo yao, wapimiwe viwanja, na viwanja vilipimwa 11,000 wamepewa wananchi, na gharama za upimaji serikali ikachukua baadhi ya viwanja, na maisha yanaendelea, watu wako na amani. Lakini basi niseme kikubwa ambacho kinatakiwa serikali ifanye na vyombo vya habari, niwashukuru sana vyombo vya habari, mna jukumu kubwa la kuelimisha wananchi. Kwa mfano sasa, huo mtu kuamua kujenga bila kibali, sheria inaelekeza na ushauri upo unatolewa, sawa. Sasa mwananchi unaenda kujenga kutokuelewa au kutokujua, au wengine ni ukorofi tu wa wananchi wa kawaida, lakini hapana, tunapaswa tufuate taratibu, tufuate sheria ili hata mji wetu huu tunatamani liwe jiji haraka sana, hata kabla ya 2030 tuwe tumeshakuwa jiji, na jiji lazima liwe na mipango mizuri iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi wenzangu mkoa huu wa Morogoro, kitu cha kwanza tupokee maelekezo na ushauri na kuzingatia wataalamu wanaotushauri, kwa sababu ardhi ni rasilimali peke yake aliyetoa Mwenyezi Mungu.